Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sports, mahala pekee unapopata stori zote za kimichezo ambazo zimejiri. Na stori ambayo imetrend, Kaze amtaja CARLINHOS tatizo Yanga. Stori imeandikwa na Wilbert Molandi, jina langu ni Irene Kilango. Kocha mkuu mpya wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ameanza na safu ya ushambuliaji katika programu zake za mazoezi ili kuhakikisha anapunguza ukame wa mabao, huku kina Carlos Fernandes maarufu CARLINHOS ndio wanashindwa kuwapa pasi washambuliaji. Kauli hiyo alitoa mara baada ya kuiona safu hiyo inaongozwa na Mgana Michael Sarpong, YACOUBA Songne, Waziri Junior na Tuisila Kisinda maarufu TK Master. Safu hiyo ya ushambuliaji ya Yanga hadi hivi sasa imefanikiwa kufunga mabao 7 pekee, huku ikiruhusu bao moja baada ya kucheza michezo mitano tangu kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Akizungumza, Kaze alisema kuwa anaamini uwezo wa washambuliaji wake hao aliwakuta, huku akitaja tatizo kubwa linalowasumbua washindwe kufunga mabao. Kaze alisema kuwa washambuliaji hao wameshindwa kuonyesha umahiri wao katika kufunga mabao kutokana na viungo wa timu hiyo, nikizungumzia Haruna Niyonzima, Feisal Toto, MUKOKO Tonombe na Carlos Fernandes maarufu CARLINHOS kukosa mbinu za pamoja kuwapigia pasi za mwisho za kufunga mabao. Nikimnukuu Kaze amesema kuwa tangu nikiwa nchini Canada nilijua tatizo lililopo katika timu ambalo ni safu ya ushambuliaji. Safu hiyo hushindwa kufunga mabao, tatizo ambalo ninaamini litafanyia kazi kwa haraka ili kuhakikisha wanafunga. Washambuliaji kina Sarpong na YACOUBA wameonekana kushindwa kufunga mabao kutokana na viungo wao kushindwa kutimiza majukumu yao vizuri, ikiwemo kuwapa mipira mizuri ya kufunga mabao. Hivyo nimeanza kuiboresha safu hiyo ya ushambuliaji na kuhakikisha natengeneza muunganiko mzuri wa viungo na washambuliaji ambao kabla ya kuja kwangu haukuwepo. Kaze ametua nchini baada ya kutimuliwa kwa kocha wa zamani wa Yanga ZLATCO KRMPOTIC ambaye hakutimiza hata mechi 10 ambazo aliziomba. Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakia wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.